Kwamba Mungu anatafuta mtu atakayesimama, mama atakayesimama kwa sababu ya nyumba yake, mzee atakayesimama kwa ajili ya nyumba yake, kijana ambaye atasimama kwa sababu ya familia yao. Haleluya.
Amen.
Ndugu atakayesimama kwa sababu ya kazi ya Noah Message, aseme hii nitasimama hapo, nitaomba na nitakuwa pale mpaka nihakikishe kazi ya Mungu imesimama. Mungu anatafuta mtu kama huyo. Mungu anatafuta mtu ambaye atachoka na hali yake na aseme, Mungu wewe ndio mimi nataka. Lakini sio mtu ambaye anasema hata mimi najua kuchonga mikuki. Wetu wanajua kuchonga mikuki na ndio watu wanafanyanga. Unasikia mama yako kanisani anasema hii kitu mtoto wangu amepigwa nipelekee shosho yangu nyumbani. Ni mtu anachonga mikuki ya kwao. Mpaka shosho aenda temee mate. Ndio hivi sieno yenu. Iko watu wa kwa hii kanisa ama huko nchi. Hii shida mahali imefika, hii inataka tu sasa wazee wanitemee mate. Wewe unahitaji mate ya Yesu peke yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu afanye tu pa. Anasema wewe ibilisi wewe toka uende. Na anaenda. Lakini sisi tunaamini watu sana. Bwana sifiwe.
Amen.
Watu wanaamini watu. Watu wanaamini mikuki yao. Lakini Gideoni alisimama na tarumbeta, umesikia Charles? Tarumbeta tu na mwangaza, na mtungi yenye iko na mwangaza ndani. Yaani chombo chenye kiko na mwangaza wa Mungu ndani yake. Na akavunja. Nimesema kwamba alifanya namna gani? Alivunja. Mpaka uwe tayari kuvunjika, kuacha kile Mungu anakukataza uache. Na ukipiga kelele hivi, yaani ukipiga tarumbeta hivi, Mungu anakusikia mahali yako. Because there is somebody who has stood. You can change your life like Gideon in Jesus' name. You need to stand up. Na usimame na imani. Usisimame kuwa Mkristo yule ambaye unaomba saa hizi na unataka tu Mungu afanye saa hii. Hapana. Lazima uwe Mkristo ambaye you are there. Yaani shetani akikuacha, alikuacha ukiombanga na akirudi bado ndiye anakupata ndio umekuwa moto zaidi. Alikuacha ukiwa unahudumia Mungu ukihubiri kama wewe mwalimu. Na sasa akirudi ndiye anapata ndio sasa umeongeza. Sio kusema unajua sasa, unajua hata hii wokovu ni kupanda na kushuka, ni kuanguka na kusimama. Sasa unakuuliza kulienda namna gani? Unajua sasa ukisikia mtu anaanza kuambia unajua sasa kuna story. Unajua sasa nilikuwa naenda kanisa siku anaona hata mabadiliko, hata huyo pastor alikuwa ananiangalia tu. Mimi ni mtumishi tu kukuambia kile Mungu anasema. Kitu unahitaji ni wewe usimame. Kwa kile ambacho tunakuonyesha usimame ufanyie kazi na Mungu atafanya kazi.
Amen.
Kuna yale ambayo mimi mchungaji nitaomba yafanyike na kuna yale ambayo Mungu anataka usimame wewe mwenyewe. Because wewe ndio unajua majina uliyoitwa yanamaanisha nini kweli.
Amen.
Kuna shule Kisii inaitwa Mkia. Maana shule tunaona namna gani, lakini maana yake ni mkia. Na wakienda siku ile mtihani inatoka inakuwa namba ngapi? Mkia. Wewe ndio unajua maana ya jina yako. Wewe unataka usimame useme Mungu, mimi neno umesema mimi nitakuwa kichwa, mimi sio mkia. Kwa hiyo hii jina ya mkia si mali yangu kwa jina la Yesu. And things goes out. And things changed. Vitu haviwezi kubadilika peke yake, lazima zibadilishwe. Ukiona mto unateremka, huu mto Sosiani, kuna mahali inatoka. Wewe unaona tu maji hapa. Wacha tuende tuweke simiti huko juu ndio utaona. Na siku hizi mto amekauka, mto amekauka, mto amekauka, wewe unaona tu mto lakini hujui mahali inatoka. We are here to fight the source of the enemy in the name of Jesus Christ. Kama Mungu alisaidia Gideon akapigana na watu wengi kuliko mchanga ya bahari. Kama mchanga ya bahari, sio kuliko, kama mchanga ya bahari. There is nothing that is too difficult to God. Mungu aliuliza Sara, kuna kitu ambacho Mungu hawezi kufanya? Mungu hakuna kitu hawezi kufanya. Lakini watu wengi hawapendi Mungu afanye. They trust themselves. Jumapili ya leo navyo naanza wiki hii, amini Mungu, fanya Mungu akuwe namba 1 kwa maisha yako na usimame kwa neno lake.
Na usimame kwa imani ya neno la Mungu na Mungu atafanya. Na uamini Mungu ukiwa na patience, ukiwa na uvumilivu. Patience. Bwana asifiwe.
Amen.